Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi, hapa nazungumzia Simba Sport Club mnyama. Unafahamu kwamba ameweza kumalizana kwenye ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia mchezo wake safi dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao aliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 na kuweza kumpatia pointi 3 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa unafahamu mnyama Simba leo hii anaondoka kuelekea kule Zambia, mchezo wa marudiano kati ya Red Arrows pamoja na Simba, ambako Simba ana faida ya magoli matatu ambayo aliweza kuyapata siku ile pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa baada ya kuweza kumtandika Red Arrows mabao 3-0, huku BM3 Bernard Morrison akiwa nyota wa mchezo huo. Sasa kuelekea mchezo huo ambao utakwenda kupigwa tarehe 5 na yaani Jumapili ya wiki hii, ukiweza kushuhudia Simba wakiweza kukaribishwa pale dhidi ya Red Arrows, na uongozi wa Simba umesema kwamba umejipanga kwa mikakati yoyote ambayo Red Arrows wataionyesha. Huenda wakaweza kuwatangaza wachezaji wengine labda wana corona ama vipi, lakini Simba yote wameweza kujiandaa. Sasa kuelekea mchezo huo, bwana Haji Sunday Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Yanga, ameweza kutoa tamko lake kuelekea mchezo huo uliopita, huku mchezo uliopita wa Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara uliweza kugubikwa na mambo mengi, wengine wakidai kwamba oh kabebwa, wengine oh ni goli halali. Tuachane na hayo, turudi kwenye klabu bingwa, kwenye kombe la shirikisho huku ambako yuko mnyama Simba. Sasa bwana Haji Manara na nukuu kile ambacho alichokisema kuelekea mchezo huo, anasema kwamba kinachoenda kutokea ni kile ambacho kilitokea hapa kwa Mkapa. Nikukumbushe kidogo hapo, kilichotokea kwa Mkapa ni baada ya Simba kutolewa klabu bingwa na Jwaneng. Unafahamu kwamba Simba aliondoka kule Botswana akiwa na faida ya magoli mawili, lakini alipokuja kwa Mkapa mambo yakaweza kubadilika, mabao matatu, bao la tatu dakika za mwishoni, mnyama Simba aamini kinachotokea. Sasa akasema kwamba kilichotokea kwa Mkapa ndio kinachoenda kutokea kule Zambia, kwamba Simba anakwenda kunyofolewa zile goli tatu zote na huenda akaongezwa na goli nyingine, mchezo ukawa umemalizika hapo, Simba kuweza kuondolewa kwenye kombe ili la shirikisho. Sasa akasema kwamba kwa kuendelea, anasema kwamba nina imani Red Arrows wako vyema, ila changamoto ya uwanja na mazingira yalivyokuwa hayakuweza kuwafanikisha wao kucheza mpira wao ule ambao wanaucheza. Ninajua Red Arrows wana kikosi bora kabisa, kikosi kizuri, lakini Simba kwa hapa kutoboa ni kazi sana. Ninajiona kuweza kuwawekea ahadi nzito ambayo najua kabisa makolo hawawezi kufurukuta mbele ya Red Arrows. Ninachoenda kukisema ni mimi nimesema na sitoweza kukifuta, kwamba endapo Red Arrows wakiweza kutolewa na mnyama Simba, basi mimi ninaweza kurudi ndani ya kikosi cha Simba, lakini endapo Simba akiweza kufungwa na Na Red Arrows, basi itakuwa ni nyakati nzuri kuweza kushuhudia kile ambacho tulikuwa tukiweza kukisubiri kwa muda mrefu. Tunafahamu ili timu ni la kuungaunga na tunafahamu kwamba yule kocha ni wa michongo na tunafahamu yameanza kuja magoli ya michongo kama ambavyo umeweza kushuhudia wakiweza kunyimwa Geita Gold. Kwa hiyo kama mnyama Simba akiweza kufungwa na Red Arrows, basi mimi akiweza kushinda na dhidi ya Red Arrows mnyama Simba, basi mimi naweza kurudi na kikosi cha Simba. Unaona bana, hichi ndio alichokisema Bwana Haji Manara kuelekea mchezo huo utakwenda kupigwa siku ya tarehe 5. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.